Mimi na waandishi wa habari wapi na wapi? Kumpenda mtu vibaya?
Sawa, sio vibaya. Sasa nataka tujue kama ni kweli ama sio kweli.
Yaani usiuingilie.
Mwanaume amejaa mindevu, yani mimi sija hata kumtunuku. Kajaa mindevu kama Osama bin Laden, na wewe unajizalilisha.
Jamani, wewe umenoga. Kwa hiyo unasema DOTO MAGARI?
Yaani eti kwa hela alizonazo, yule mimi naona kama dalali. Ana zile gari si za kwake. Yaani yule ni dalali wa magari. Sasa huyu sijui kwa sababu ameona yule ana drive basi ndo kimeshampanda kichwani
Ndio.
Mimi sina hela.
kimemnanili. Hata kama una hela.
Mimi sina hela.
Sio
Hapa sikia.
Mimi napenda magari.
Kimenuka.
Mdogo wangu usiniingilie kwenye hilo.
Hapa
kamvutia nini yule? Kwani hamna wanaume?
Mdogo wangu usiniingilie kwenye
Kimenuka.
Huko hamna
upendo.
Sikia sasa.
wanaume wazungu, hamna wanaume.
Doto, nakupenda sana. Haijalishi utanijibu jibu gani, haijalishi utanipokeaje, ila nimetokea kukupenda sana. Hiyo sio rahisi mtoto wa kike kueleza hisia zake kwa mwanaume. Najua labda watu mtanichukulia vibaya au kila mtu atanichukulia anavyojua yeye. Kuna mtu nimetokea kumpenda sana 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 sana. Sitaki kuangalia ana umaarufu kiasi gani, sitaki kuangalia ana pesa kiasi gani, na hata kama ana mwanamke, niko tayari kuwa hata mwanamke wa 99, hata wa 100, sawa tu. Nimetokea sana kumpenda DOTO MAGARI.
Hapa nimekuja mitaa Mbezi hapa. Nimekuja, kuna dada mmoja nimesikia habari zake bwana. Kuna kaka anampenda. Anampenda kaka yetu. Unataka kujua kaka gani? Fuatilia hapa Mtaani Kwetu TV. Sisi ndo wambea, tena wambea wa nchi nzima. Bwana hapa ndo kwa dada yetu anaitwa Unonsie Mwantoge, si Mwantobe, si soma Mwakatobe, Unonsie. Ni jina hili si la Kikongo, si la Kinigeria hili. Bwana, mwaka huu sisi lazima tupigwe. Si unajua sisi wambea tumekuja hapa. Msema sema nyumba yake nzuri bwana. Mbezi bwana huko. Ghorofa ngapi? 1, 2, 3. Odi. Odi. Odi, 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 odi jamani, odi, odi. Anakuja. Odi.
Karibu.
Safi sasa hizi dadangu.
Salama, mambo?
Safi.
Karibu tuka.
Dada Unonsie nimemkuta au ndo wewe?
Unose, ngoja nikuitie. Dada! Unose. Njoo una mgeni.
Unonsie, Unonsie.
Nani?
Tajiri. Sasa hizi mzima kabisa.
Salama, karibu. Ya mzima.
Bwana tajiri, mimi nimekuja.
Nini shida?
Mtangazaji wa kipindi cha Mtaani Kwetu. Na shida na wewe bwana. Na mazungumzo kidogo nataka niongee na wewe.
Mimi na waandishi wa habari wapi na wapi?
Kidogo tu dada, nataka tuongee.
Ongea haraka haraka maana na mambo mengi sana kufanya.
Tunaweza tukapata location kidogo tu tukaa tuongee mimi na wewe, tuna mazungumzo mawili matatu mimi na wewe dadangu.
Kuna sehemu naenda nina kikao cha wafanyabiashara, kwa hiyo nina haraka sana, ongeza kuongea nikakusikiliza.
Au namfuata kaka?
Kaka.
Sio kaka, tunawahi bandarini.
Mnaye bandarini? Au mzigo unaingia wa magari?
Hey, kaka, mbona unauliza maswali kiasi hicho?
Ndio naenda kufuata gari lakini nina haraka, yani haya mambo sio mambo yangu.
Gari hiyo ndio kufuata wapi? Au kwa kaka, kwa kaka, kwa kaka. Au kwa kaka Doto? Mimi nimesikia habari bwana.
Haraka maana napigiwa simu.
Ndio nasemaje, kuna video mimi nimeisikia, nimeiona mtandaoni. Unatangaza kwamba unampenda kaka.
Kwani kumpenda mtu vibaya? Kumpenda mtu vibaya?
Sawa, sio vibaya. Sasa nataka tujue kama ni kweli ama sio kweli.
Tupate sehemu basi tukae, maana hayo kujua si kweli si kweli ndio ukweli.
Ndio kweli unampenda kaka.
Nani?
Jamani, ukweli umesemwa.
Mkae mzungumze. Mtaongea kama hivyo mmesimama jamani.
Tukae.
Huwezi kuongea kitu kama hivyo.
Sasa unajua si wambea bwana. Umbea huyu unapotaka kujua hamu, kutaka kujua kitu haina hata ulazima wa kukaa. Si unajua? Nataka tujue, maana umeeleza shortcut tu ile video ndefu hatuna kwamba unampenda kaka.
Na ni muda unakuja bila taarifa.
Sasa watazamaji wanataka kumjua kaka gani huyo unampenda wewe?
Wajua matajiri asilimia kubwa tuongeagi sana.
Ndio.
Kwa huyo unamjua wewe ndo ninayempenda.
Ndio tunataka watu wamjue sasa kaka gani. Au tukae chini tuongee vizuri.
Sawa, sawa, ila niko busy sana muda mchache.
Basi sawa, naomba tutafute hata sehemu tukae tuongee vizuri kabisa. Mwenyewe anamuita mzee wa hii hapa. Ipo hapa. Dada, hivi ulifikiria nini mpaka kuposti ile video kusema kwamba unampenda Doto Magari?
Kwa sababu nampenda. Kwa hiyo sidhani kama nilifikiria. Kwa nini nimpende mtu afu nimfiche fiche? Ni bangi yule.
Sasa yule Doto Magari yeye ana mke na watoto.
Hainihusu. Tavumilia.
Wewe Doto Magari umeanza kumpenda baada ya muda gani?
Toka nilivyoanza kumuona, nilitokea kumpenda sana. Ila kueleza hisia zangu ni vile tu moyo wangu umetaka basi. Hivyo.
Moyo wako umetaka unampenda Doto Magari kindaki ndaki.
Yaani nampenda kweli kweli. Yaani kama ni mwanamke nitakuwa 100, basi ache iwe 100. Nitaongezea 101.
Mfano sasa unakutana na Doto Magari hapa, unamwambia kitu gani? Mfano ndio yupo hapa au tunakutanisha naye hapa.
Nitamwambia nampenda sana. Yaani kutoka moyoni.
Kutoka moyoni.
Yeah.
Wewe una mahusiano?
Kwa sasa hivi sina mahusiano. Lakini yeye ndo nataka awe mwanaume wangu wa kwanza na wa mwisho.
Na hapo unapoishi ni kwako?
Mimi hapa kwangu.
Na nyumba yako?
Yeah, nyumba yangu.
Nimeona hata mitandaoni na kuona ni doni tajiri, tajiri dada bosi. Umeona?
Yeah.
Haya, upoi. Na Doto Magari sasa yule kwamba inasemekana kwamba yule pesa hana. Yule ni dalali na zile pesa na kwanza mabosi yake. Alafu unampenda. Kwa hiyo ulichompenda umempendea nini?
Sijampendea pesa, sijampendea magari. Kwa sababu ya magari mimi hajawahi kunisaidia, wala pesa hajawahi kunisaidia. Nimempenda yeye kama yeye. Yaani ni mwanaume ambaye naona kama tutafika mbali sana.
Sasa hapo juu mnanichanganya. Sasa wewe si una hela na hela unayo, kwani usimtafute Doto Magari na ukamwambia?
Ndio maana nikaweka wazi.
Kabla kaka, hivi kweli Doto Magari ana hela kweli? Au dalali? Mimi naona kama dalali yule kaka.
Haikuhusu lakini.
Doto hebu subiri kwanza, subiri, subiri.
Wewe kumpenda yule ni nini?
Nampenda yeye jinsi alivyo.
Subiri kwanza, subiri. Ubuyu umenoga.
Wewe baki kama mdogo wangu, uhusiano wangu
Ubuyu. Kwa dada
Kuzalilisha.
yaani uhusiano wangu yaani usiuingilie.
Mwanaume amejaa mindevu, yani mimi sija hata kumtunuku. Kajaa mindevu kama Osama bin Laden, na wewe unajizalilisha.
Jamani, ubuyu umenoga. Kwa hiyo unasema Doto Magari?
Yaani eti kwa hela alizonazo, yule mimi naona kama dalali. Ana zile gari si za kwake. Yaani yule ni dalali wa magari. Sasa huyu sijui kwa sababu ameona yule ana drive basi ndo kimeshampanda kichwani
Ndio.
Mimi sina hela.
kimemnanili. Hata kama una hela, sio
Mimi sina hela. Sasa mimi napenda magari.
Hapa sikia. Kimenuka.
anawake
Hapa
Mdogo wangu usiniingilie kwenye hilo.
wake. Kamvutia nini yule? Kwani hamna wanaume?
Mdogo wangu usiniingilie kwenye
Kimenuka.
Huko hamna
upendo.
Sikia sasa.
wanaume wazungu, hamna wanaume hamna wanaume wote mpaka mpande magari huyo.
Doto Magari unagombaniwa.
Mimi hata sijamfurahia kwa kweli, sijaona.
Nimempenda.
Sasa wewe kilichofaa usimpende Doto Magari ni nini?
Yaani mimi sijamfurahia kwa sababu yule tayari ana familia yake, ana mwanamke wake, ndio.
Una uhakika? Una uhakika?
Lakini dada, Doto Magari na wewe mbona muendani?
Hatuendani kivipi?
Si ndio hapo na ndani.
Mimi si mwanamke naye ni
Hivi
Wewe hapa nisaidie kumwambia.
mwanaume, hatuendani wapi? Hatuendani wapi na Doto Magari? Mimi namuona siwezi kujizalilisha, najizalisha wapi?
Unajidhalilisha.
Kaka je kupenda?
napenda lakini sio kwa nini?
Mindevu ile minywele kama vile sijui msokoto wa bangi, ndevu hizo.
Mdogo wangu usiniingilie katika mambo yao. Yaani usiniingilie kwenye moyo wangu. Tafadhali.
Hapa tumekuja kufanya interview, sio ugomvi, sio ugomvi.
Naona kama anavuka mipaka. Unavuka mipaka.
Mdogo, sikia sasa, sikia kwanza, sikia.
Anavuka mipaka. Sitaki.
Kwani wakati unaiposti video alikuwa anakushuti nani?
Yakikukuta utanambia.
Niliweka mwenyewe.
Alikuwa anajishuti mwenyewe.
Nilikuwa najishuti mwenyewe kwa sababu moyo wangu umetaka, sio yeye. Asiniingilie kwenye mambo yangu.
Siku ingine nishafunga mdomo, yakikukuta nishala.
Basi mimi nataka nimpigie sasa hivi Doto Magari hapo mueleze hisia zake. Unaweza kuongea?
Naweza kwa sababu yani ni mtu ambaye nampenda.
Jamani, nataka nimpigie hapa Doto Magari sasa hivi hapa aongee naye Doto Magari. Doto Magari huyu hapa, labda asipatikane, na kama akipatikana utaongea naye. Simu inaita hii hapa. Huyu Doto Magari. Doto. Ambie.
Poa.
Mimi ni mtangazaji wa kipindi cha Mtaani Kwetu TV. Nipo hapa na mwanadada anaitwa Unonsie.
Uko na nani?
Na mwanadada hivi anaitwa Unonsie. Nimeona kuna clip yake moja alikuwa ameiposti, anasema kwamba anakupenda wewe kimapenzi, na ndo nipo naye hapa, nataka tukutanishe naye na uongee naye.
Wewe umerogwa nini wewe?
Huyu hapa, ongea naye.
Wewe umechanganyikiwa, unavuta bangi wewe.
Halo.
Bwana mjomba, mbona unanitoa kwenye reli bwana?
Au umetumwa na maadui?
Doto huyu hapa, ongea naye.
Mambo.
Unasemaje? Wewe unanijua mimi?
Sikujui, ndo maana nikasema nakupenda.
Sasa kwa hiyo unaambia watu unanipenda. Unanijua nilivyo, mimi mbona sina jicho?
Yaani hivyo hivyo ulivyo ndo ninavyokupenda.
Mimi mbona sina jicho, unanipendaje? Umeniona?
Napenda sana mwanaume ambaye hana jicho kama wewe.
Sasa kuna lolote muongo. Ah, njoo, njoo, maana mimi sina jicho, njoo. Uko wapi?
Wewe ndo uniambie uko wapi?
Naenda Ifakara. Nishuke wapi? Stendi gani nishuke?
Eh?
Naenda Ifakara, nishuke wapi?
Kuwa serious.
Jamani, Doto amelegea kabisa. Kwanza ashaanza kutaja location anapokaa. Dada kweli anampenda Doto Magari, na Doto Magari tumempigia na na imani Doto Magari atakuwa tayari kabisa kuonana na huyu dada. Unajua sisi wa Mbeya, kaa tayari hapo, nitafanya kila njia nimkutanishe Doto Magari na huyu dada. Kwa hiyo sasa dada, unamueleza nini Doto Magari na labda familia yake kiona mkewe, watoto wake?
Wanisamee bure kwa sababu ni upendo tu. Na sio kwamba labda natafuta kiki, natafuta chochote, hapana.
Ndio.
Nimempenda tu the way alivyo hivyo.
Na nilisikia kwamba interview ulikuwa unaifanya kwamba Doto Magari endapo atakukubalia utamkabidhi kila kitu, mali zako zote ulizokuwa nazo.
Hapo kwenye kumkabidhi kila kitu ni uongo. Hapana. Ila nampenda tu yeye, mengine yanakuja, ni mkabidhi kila kitu yani kivipi?
Niliposikia mimi au watu
Ni umbea wenu tu nyie waandishi wa habari. Ila
nilisikia bwana dada bwana au
Nataka kumkabidhi moyo na filigisi.
anataka kumkabidhi moyo.
Na filigisi.
Wewe dada una mahusiano?
Mimi sina na wala sihitaji.
Na una sasa kwa nini unasema Doto Magari ana mindevu kama ana ndilivu? Usione kama unamtusi shemeji yako.
Mimi sijampitisha kwamba yule ni shemeji yangu. Sijampitisha.
Hujampitisha.
Sijampitisha.
Aise, kwa hiyo unamshauri nini dada yako?
Akaze buti. Maana mimi nimemshauri aachane na huyo mtu. Mkaka watu kwanza hata hajampenda. Anaonesha dhahiri.
Kwa hiyo ndo anamshobokea.
Huyu ndo anamshobokea.
Sasa kampenda mwenyewe, anaeleza hisia zake kwa yule.
Hisia zake vipi, unawezaje hisia kwa mwanaume kama sio malaya ni nini?
Wewe namba Doto Magari una?
Namba yake sina, ila nitaitafuta kwa sababu nampenda. Unajua kueleza hisia zako kwa mtu ambaye unayempenda sidhani kama ni umalaya.
Ndio.
Na sidhani kama ni makosa, lakini kama yeye ataona ni makosa au ataona ni umalaya pia siwezi kujificha.
Ndio.
Kumpenda mtu si ni moyo.
Ndio.
Na yani siwezi kuteseka kwa mtu ambaye ninayempenda. Nitamwambia nipende asinipende basi. Lakini ndo nishasema.
Sasa kuna swali kidogo la uzushi nataka nikuulize. Endapo sasa pap Doto Magari huyu hapo mbele, ashumu sasa ndo yuko mbele au ni mimi hapa, ili sasa unishawishi nikukubali, hem niambie maneno yako mawili matatu. Ashumu mimi ndo Doto.
Siwezi kuashumu wewe ni Doto, ila nikikutana na Doto mwenyewe nina mengi ya kumwambia. Sana sana ni kumpenda.
Ndio nataka sasa umshawishi sasa maneno, watazamaji wanataka kujua maneno ya kumshawishi Doto Magari mpaka anakuridhia na kukubali, anakufungulia moyo wake. Nataka umwambie sasa. Tuashumu ndo unamtongoza sasa.
Mimi nitamwambia
Ashumu Doto huyu hapa mbele. Usiseme utaniambia.
na nitamwambia
Doto ndo huyu hapo. Mwambie bwana anza tu bwana Doto. Ehe.
Doto, nakupenda sana. Haijalishi utanijibu jibu gani, haijalishi utanipokeaje, ila nimetokea kukupenda sana.
Mimi sikupendi.
Itabidi tu ajilazimishe kunipenda, tutapendana hata kama anipendi, kwa sababu atakuwa ameniona muda huo huo. Kwa unajua mtu umekutana naye hapo hapo kumpenda, yani hiyo inakuwa ni tamaa. Sio kwamba unakuwa labda umempenda hapo hapo. Mimi nimempenda, lakini yeye akiniona akisema nimempenda itakuwa ni tamaa.
Kuna imetokea interview nyingi sana watu wakifanya wanasema bwana hizi ni kiki au waongo, wametunga wamenini. Sasa wewe unaaminisha vipi watazamaji kuwa kwamba hii issue ni ya kweli na ipo serious?
Mimi nadhani kumwaminisha mtu, yani sio kazi yangu kumwaminisha mtu. Ila mimi naangalia moyo wangu. Kwa hiyo sitaki kumwaminisha mtu kwamba eti nampenda mtu fulani, hapana. Naangalia sana moyo wangu kuliko kitu chochote.
Kwa hiyo moyo wako umetulia kwa kaka Doto Magari, mzee wa hii hapa.
Hapa ipo. Ndio. Doto nani tapeli?
Utapeli.
Kwa mbona unamkandamiza shemeji yako?
Yaani mimi naona tu ile dalali huyu kadata, sijui kadatishwa na nini. Yaani mimi ninachojiuliza hapa, nimekaa muda wote najiuliza, kampendea nini?
Kampenda mwenyewe, sikampenda si mwanaume.
Kampendea nini sasa?
Labda ile Ile miela labda no post post.
kitu anacho. Miela gani? Kwani Migari gani?
Migari.
Kwani ana gari ngapi? Ana nyumba ngapi?
Anazo nyingi.
Eh? Ana vitu vingapi? Kwenda Yaani ana tena na familia yake.
Huwezi jua.
Anamjua? Kashaonana naye?
Hajawahi kuonana.
Doto anamjua huyu? Kwa nini umpende mtu from nowhere? Na ana familia yake tayari. Mimi sijamlizia yule.
Hujamlizia.
Sijamlizia.
Unajua kumpenda mtu sio lazima awe na pesa. Umeelewa?
Ndio.
Kumpenda mtu sio lazima awe na pesa. Mimi nadhani mapenzi ya ukweli, mapenzi ya kweli ndio kitu kikubwa sana na ndio silaha kubwa sana kwa mtu ambaye ana moyo kama mimi, ambaye ana hisia kama mimi.
kweli
Kwa mimi ni mwanamke, japo sijaona ajabu sana kueleza hisia zangu, ila niseme tu nampenda.
Nani unampenda? Hebu waambie watu pale unampenda nani?
Nampenda Doto Magari.
Doto Magari kaka. Kaka unapendwa. Kaka unapendwa jamani. Mtoto mzuri kama huyu ukimwangalia kuanzia juu juu hadi chini kakamilika kila idara. Anakulilia, anakupenda, ameeleza hisia zake kaka. Na hapa bado nataka nikukutanishe naye, nitakutafuta Doto mpaka nikutafute mpaka kwa ofisini kwako, nitakuja naye huyu binti na ataeleza hisia zake akiwa live kabisa bila chenga. Na huyu ndo shemeji huyu ndo dada yake mdogo wake, na huyu ndo shemeji yake Doto Magari. Mwenyewe anamkataa Doto Magari. Tuone Doto kama atakubali au hatakubali. Wewe usitoke hapo kwenye hii channel, endelea kufuatilia umbea, maana mimi ni mbea, ipo siku nitakuja nitapigwa.